Labda hapa ni muone Ibrahim Class na Hamis Mwatai.
Yeah. Ukiona kaa ndugu hivi.
Hapo hapo ngoja, uzito wako kilo 60.
Anamcheki.
Kilo 60. Hapo anakuwa mapigano katika uzito gani una?
Yeah, kilo 60. Lightweight.
Lightweight. Hiyo ngumi inakuwa nyepesi au?
Ngoja wakutesti nayo kwanza afu uone. Kama
Hebu onyesheni kidogo hapo.
Mcheki pale. Kwa hatari sana.
Natosha hiyo, unaona?
Kidogo kwanza, ngoja kwanza. Ibra, unajua upendage kuzungumza sana, lakini huyu bwana wewe unamuonaje? Wewe unamuona kama ndugu yako hivi? Hamna ndugu au hiyo alipo, wewe unamwambiaje?
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru Toshi, napenda kuwashukuru Azam TV, napenda kuwashukuru pia serikali ya Zanzibar na pia uongozi wa kamishini ya Zanzibar. Nachoambia kwamba ndugu zangu wa Zanzibar na serikali nzima ya Zanzibar kwamba siku ya tarehe 27 yeye Hamis Mwatai ni bingwa wa kickboxer, mimi ni bingwa kwenye boxing. Kwa hiyo tutaonyeshana ubingwa siku hiyo ambayo kwamba tujue nani ni bingwa kweli na ni bingwa uongo. Ila nachoambia tu kwamba samahani sana watu wa Zanzibar, msije tena mkatuzuia, lakini tunafungua vizuri na muendelee kutupokea hivyo hivyo, kwa sababu kitu kitakachotokea siku ya tarehe 27 itakuwa ni mambo makubwa. Kwa sababu nitapiga, kwa sababu nataka nifanye kama Floyd, napiga kickboxer, napiga boxer wa kawaida, kwa hiyo nitapiga na watu wa kawaida, hata wengine wanakuja. Yaani inakuwa nabadilisha kwa sababu
Unamsikia anaposema, unamsikia?
Mwacha maliza maneno tu.
kwenye boxing kamili nishapiga wote.
Mwacha.
Kwa hiyo hapa nimehamia upande wa pili.
Kama haya maneno sawa.
Kwa hiyo kazi jamani, michezo yote mnacheza tofauti na boxing, mimi ndio baba yenu. Kwa hiyo nataka niwaoneshe kwanza kwa Hamis Mwatai, yeye si bingwa. Nataka niwaoneshe afu baadaye tuendelee na mambo mengine, kwa sababu kwenye boxing nishamaliza. Kwa hiyo sitaji kuongea sana. Watu wa Zanzibar tusije mkanichukia, lakini mimi ni ndugu yenu, lakini nakuja kuonyesha tu mchezo, tunafungua kivyengine, tunaendeleza kivyengine. Tukutane tarehe 27.
Ama maneno tu, mdomo wake. Mdomo ni mali.
Tugeukie mbele huko wakati tunazungumza, maana sasa atakuchapa kama mtoto mdogo.
Sasa mimi nasema hivi kitu kimoja. Kwanza nitakuwa mchoyo sana wa fadhila kama nisipowashukuru sana Toshi. Kihakika wamefanya jambo kubwa sana. Hatukutegemea kama hii shughuli itakuwa iko hivi. Mwenyezi Mungu awaongoze na wafungulie milango ya kheri. Nishukuru pia serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia pia kamisheni yetu ya ngumi. Wanajitahidi, wamefanya jambo kubwa. Hatukuwahi kufikiria kama leo hii tutakuwa katika mazingira haya.
Asante sana, asante sana.
Huyu mtoto huyu
Ala, anamjibu sio?
mtoto namjibu.
Okay. Mtoto.
Huyu kijana wenu huyu.
Hapo sema uzuri mpiganaji, ukisema mtoto Unguja na
Nasema hivi, huyu mtoto huyu kasharuka ruka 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 huko na vijana wake huko. Anakutana na mtu chuma. Mnisikilize vizuri, anakutana na jitu limeshazoea kupigwa vifuti, limeshazoea kupigwa mateke, limeshazoea kupigwa maelbow, limeshazoea kupigwa mangumi. Sasa yeye anakuja na ngumi tupu. Mnielewe vizuri.
Unaona?
Hivyo vuta picha, unakutana na mtu huyo, ni mtu aina gani? Kote nishapita huko. Asiwatishe sana Wazanzibari, sisi tunamchukia. Sisi hapa bwana tumchukii mtu. Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Sisi ni wakarimu. Niwaahidi kitu kimoja. Naelekea kuishangaza dunia. Tunapoelekea tunakwenda kuishangaza nini? Dunia. Mungu ibariki Zanzibar. Mungu tubariki Wazanzibari. Mungu ibariki Azam TV. Mungu abariki Toshi. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana.
Mtoto mdogo, kijana.
Mtoto mdogo.
Nachosema na siongei sana kwa sababu kote kwa nashikwa shikwa, yani wanampapasa papasa. Kuna sehemu kwa hajampiga, hajamgusa. Ila mimi kuna sehemu ambazo nitamgusa, afu akitoka hapa atakiri bwana da kweli bwana nimepigwa. Na naweza nikampa raundi ya nikacheza raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Afu nikiona aeleweke, naomba tupige miguu na mimi tupige na miguu na mimi nipige na miguu kila kama kawaida. Tupige kickboxer. Tuna change pale pale ulingoni. Tuko pamoja. Asanteni sana Azam TV, Tosh kwa kufanya kitu kikubwa kama hiki na kuambatisha na serikali ya Zanzibar kwamba tuko pamoja, tuendeleze ngumi, tusiishie labda kwa sababu sisi tunaanzisha ikaishia hapo. Kwa na imani kabisa tunafungua milango, mapromota wengi watakuja Zanzibar kuandaa ngumi, kwa sababu Zanzibar ni sehemu ambayo ya burudani, sehemu ambayo ya utalii. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tuendelee kila siku, mapromota wengi mjitokeze, sio Toshi, lakini mkimaliza Toshi na wengine watakuja, lakini Toshi na Azam TV ndio wanawafungulia ngumi katika kisiwa cha Zanzibar. Asanteni sana.
Asante sana.
Sasa wanasikia wana.
Naam.
Asante sana.
Kumi.
Azam TV, burudani kwa wote.